Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa, mambo yako vizuri kabisa, mambo yako safi. Tukiendelea kufuatilia ama kufanya juhudi za kuhakikisha tunakupa update zetu mbalimbali kwa wakati sahihi. Jambo la kumshukuru Mungu, basi afya zetu zikiwa ziko safi kabisa. Cha msingi ni kuendelea tu kusubscribe YouTube channel yako, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu pindi tu tunapoziweka hapo katika YouTube channel yetu. Hii ndio channel pekee ambayo inazidi kufata ama kufuatiliwa kwa wingi kwelikweli nchini Tanzania pamoja na mipaka ya nje ya Tanzania. Basi jambo la kujivunia ni kwamba sisi Mangala TV waga hatukosei katika mambo yetu ama hatufanyi makosa kwelikweli. Sisi tumetumwa kufanya kilicho bora kwa wakati sahihi. Leo moja ya jambo kubwa kabisa katika upande wa entertainment sasa rasmi tunafungua dirisha hilo upande wa entertainment. Kwa hiyo tutapiga michezo pamoja na entertainment info, update zote za mjini zinazohusu mastaa mbalimbali, basi tutakuletea rasmi kupitia YouTube yako ya Mangala TV. Nikwambie tu jambo ni kubwa ni moja tu kuelekea tamasha la kule Mtwara, nazungumzia Wasafi Festival. Moja ya tamasha ambalo linazungumzwa sana kweli kweli basi ni hili la Wasafi Festival, ikiwa rasmi tarehe 2 ndiyo tamasha hilo linakwenda kufanyika kule Nangwanda sijaona kwa kina Harmonize. Tetesi zikiwa nyingi zikisemekana Harmonize hato kuwepo katika tamasha hilo, lakini sasa rasmi Harmonize amejaribu kuconfirm ama kuambia mashabiki zake wa Mtwara kwamba atakuwepo siku hiyo katika tamasha hilo ambalo litahudhuriwa na watu wengi kweli kweli, akiwemo msanii mkubwa alomfanya yeye awepo hapa mjini, namzungumzia Diamond Platinum. Msanii Harmonize amekubali ofa hiyo ya Diamond Platinum na atakwenda moja kwa moja kuungana na Wasafi ama timu nzima ya Wasafi Festival katika tamasha hilo ambalo litakwenda kufanyika hapo Nangwanda sijaona, moja ya tamasha ambayo naambiwa linakwenda kuvunja rekodi ya matamasha yote ambayo yalishawahi kufanyika. Msanii kutoka Konde Boy Harmonize tayari ameshakubali na ameshaonyesha nia na tayari tunaona posti zake akifanya promo katika Instagram yake. Basi hilo ni jambo la heri kwa wapenzi na mashabiki wa entertainment ama wapenda burudani. Ilikuwa ni ngumu kumpata, lakini mambo yamekwenda barabara kabisa. Unaambiwa mama yake Harmonize pamoja na baba yake wakiwa wameingilia kati swala hilo na kumwambia Harmonize aende akamsapoti mwezie, kwa maana Harmonize tayari amesha confirm na unaambiwa atapewa hela nyingi kwelikweli zaidi ya milioni 80 katika tamasha hilo moja tu. Namna gani ambavyo utaona mziki wetu unazidi kukua kwa kasi kweli kweli, wasanii wana benefit ama wananufaika kupitia sanaa yao, na jambo la kumshukuru Mungu kwamba historia inakwenda kuvunjwa. Harmonize akiwa nyumbani inajulikana nini atakachokwenda kukifanya. Nikwambie tuendelee kuwa nasi Mangala TV, sisi kazi yetu ni kuhakikishia tunakupa wewe kilicho bora kwa muda wote. Hii ni chaneli yako ya michezo pamoja na entertainment. For now tumefungua dirisha rasmi la entertainment, tutakuletea kila update zitakazojiri. Basi sisi tutahakikisha tunakupatia. Subscribe YouTube yetu. Asante na kwaheri.